Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo nataka nizungumzie mambo machache au niseme mambo kadhaa yanayohusiana na mienendo ya kisiasa nchini Tanzania. Lakini kabla ya kusema lolote, napenda nizungumze maneno ya utangulizi kwamba katika kila mahali ambapo utakuta kundi la watu, iwe ni familia, iwe ni katika ndoa, na maanisha familia nikisema familia ya baba, mama na watoto na ndugu wa pembeni, au iwe ni kampuni, au iwe ni institution au taasisi ya aina yoyote ile, lazima kutakuwepo na kutofautiana mawazo au kutokuelewana kwa hapa na pale. Katika familia unaweza kukuta familia yenye watoto kadhaa wa baba mmoja, mama mmoja, au kwa msemo ambao unasemwa sana, watoto wa tumbo moja, bado wakawa hawaelewani katika kila kitu, hawakubaliani katika kila kitu, na wakati mwingine hata kukawepo na ugomvi kati yao. Katika institutions nazo kadhalika, kunaweza kukawepo na kutokuelewana, kutokukubaliana. Lakini uzuri mmoja katika institution ambazo zimekaa katika mfumo mzuri, wanakuwa na mfumo wa vikao na kura. Pale ambapo mawazo yametofautiana, basi kura zinaamua, inasemekana kwamba wengi wape. Lakini vile vile katika institutions kuna watu, hakuna mawe, hakuna vitu visivyoishi, hakuna miti, na watu wanatofautiana hulka na tabia. Na unapokuwa kwenye institution, mtu ambaye unauelewa na mtu ambaye umestaarabika, unategemewa kuwa na uwezo wa kujua mambo ambayo unatakiwa uyaache, uyapotezee na kujikita kwenye mambo na malengo ya muhimu ya institution. Katika institution kuna watu ambao pengine watakukwaza, kuna watu ambao pengine watafanya ambavyo hukutarajia, kuna watu ambao watakukatisha tamaa, watakudisappoint. Lakini katika institution, katika taasisi, hasa kwa mfano kama taasisi ya kisiasa au serikali, malengo ya msingi ndiyo ya muhimu kuliko karakta na hulka za watu moja moja walioko katika zile institution. Katika institution kunaweza kukawapo na watu ambao pengine wanaweza hata wakakufikisha mahali ukaweza usijue la kufanya. Kwa maana kuna watu kwenye institution ambao wana roho za aina yake. Kuna ambao wako kama malaika, lakini vile vile kuna ambao wako kama mashetani. Katika kila sehemu, na sio institution tu au sio katika taasisi tu, hata katika familia, hata katika taasisi za dini. Nikitoa mfano, kuna pope mmoja kwa jina alikuwa anaitwa Pope Stephen wa sita. Huyu Pope Stephen wa sita alikuwa ni mtu wa visasi vya kutisha kiasi kwamba akiwa katika utawala wake aliamuru mtangulizi wake Pope aliyekuwa anaitwa Formosus afukuliwe mwili wake ili aweze kumhukumu. Afukuliwe mwili wake, alishakufa, lakini akaamuru afukuliwe, akalishwe kwenye kiti ili ampitishie hukumu. Kwa hiyo ndugu zangu, na hata juzi juzi tu kuna pope mmoja anaitwa Pope Benedict wa 16, au kwa jina lake halisi Pope Joseph, kwa jina lake halisi Cardinal Joseph Ratzinger. Cardinal Joseph Ratzinger kipindi cha mwisho mwisho karibia anajiuzulu, kulikuwa na baadhi hata ya makardinali walikuwa akiwapa mkono hawapokei. That's the fact. Kwa sababu ya misimamo yake mikali ya kutaka mambo fulani fulani yaliyokuwa yakiendelea mabaya kama vile ubakaji wa watoto. Na akasema kwamba mambo kama haya yakitokea basi wahusika wapelekwe kwenye vyombo vya dola kushughulikiwa moja kwa moja. Mambo kama ya rushwa na kadhalika. Wale ambao walikuwa na mambo ya ajabu walikuwa hata siku zake za mwisho kabla hajajiuzulu akiwapa mkono hawapokei. Tafuteni mtaona. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye nilichokuwa nataka nikizungumze baada ya kusema haya. Hivyo basi utashangaa sana kuona, pamoja na kufahamu kwamba kuna tofauti katika huka za watu kwenye taasisi, bado utakuta watu ambao wanapenda sana kujaribu kuleta visingizio kwamba tofauti hizo zimewafanya wawe na behave, na tabia au na matendo hayo ambayo hayakubaliki. Tumeona katika chama cha Chadema kiongozi ambaye alikuwepo kwenye uongozi wa kanda kwa muda wa vipindi viwili, tena kwa kubebwa, maana katika vipindi vyote hivyo hakuwa anapita kwenye uchaguzi kwa kushindanishwa na wengine, alibebwa. Na mara ya mwisho ya tatu alipokuwa hajabebwa akakasirika, akahama chama. That is the fact. Alivyokuwa mara ya mwisho hajabebwa akakasirika, akahama chama. Na kuhama chama kwake anadai kwamba ati mwenyekiti wa chama anang'ang'ania madaraka, hataki kuondoka, haamini katika term limit. Sasa ili uweze kujua mtu huyu anayoyazungumza sio mambo ya kiprinciple. Kama yeye anaamini katika term limit, kwa nini alikuwepo kwa vipindi viwili kama mwenyekiti wa kanda, lakini anataka kipindi cha tatu? Na hicho kipindi cha tatu alipokikosa kwa mara ya kwanza, aliposhindanishwa kwa kura na akakosa, kikamfanya ajisikie kuchanganyikiwa na kuondoka. Lakini hilo silo linalonisikitisha. Kinachonisikitisha ni pale ambapo baadhi ya watu wake ndani ya au watu wa karibu naye au watu ambao nahisi wako karibu naye, wanapoulizwa chochote juu yake, wako tayari kurusha makombora ndani ya chama, wako tayari kurusha makombora ndani ya wenzao walioko kwenye chama, wakisema huyu Msigwa ajibiwe, huyu Msigwa ajibiwe, hoja zake zijibiwe. Lakini wanaosema hivyo hawako tayari hata kidogo, hata kidogo kumjibu hata yale ambayo hata mtu ambaye sio mwanachama angejua ni uongo. Nitaweka kwenye video hii ada yangu ya uwanachama niliyoitoa online na ikalipwa moja kwa moja kwenye benki ya CRDB. Kwa hiyo utajua kwamba viongozi hawa wanaokwepa kujibu hili swali kwamba pesa za wanachama zinaingia kwenye benki na sio kwenye benki ya akaunti ya chama kwenye benki ya CRDB na sio kwenye akaunti ya mwenyekiti na Nairobi, kwenye kampuni ya mwenyekiti Nairobi sijui. Watu hawa wana nia ambayo sielewi lengo lake ni nini. Nahisi kuna msemo unaosema follow the money. Follow the money. Nahisi nitakuja kuelezea kwa nini nasema haya. Nahisi watu hawa hawataki kumkasirisha Msigwa. Nahisi watu hawa wanadhani kwamba wakiendelea wakimjibu Msigwa basi kile walichokitaka cha kumchafua mwenyekiti wa chama chao hakitakamilika. Kwa hiyo wanakwepa kwepa, wanapiga piga danadana, Msigwa ajibiwe, Msigwa ajibiwe, lakini wao wenyewe hawataki kumjibu. Wao wenyewe hawataki kumjibu, hata kwa yale ambayo ni obvious, hata kwa yale ambayo wanayajua, hata kwa yale ambayo wanapewa taarifa Kwenye vikao vya halmashauri, kila halmashauri kuu, kila wanapokutana, taarifa za mambo ya fedha. Hata na hayo pia hawataki kumjibu, wanasema ajibiwe. Wanaishia kuongea Msigwa si mtu wa kawaida, alikuwa kiongozi mkubwa, alikuwa si vile, alikuwa hivi. Wanatumia muda mwingi wanapoulizwa kuhusu tuhuma za Msigwa kumpamba Msigwa kuliko kujibu tuhuma zake. Kwa watu ambao wana akili watagundua kwamba wanachokifanya hao wanaokwepa kwa nguvu kubwa kumjibu Msigwa kwa hata jambo moja, wakidai Msigwa ajibiwe, lengo lao kwanza kabisa ni kumpa Msigwa credibility. Pili ni kwamba maybe at one point au hata sasa hivi bado wako joint in the hip na Msigwa, wako joint in the hip na Msigwa, kwa maana kwamba bado wako chanda na pete na Msigwa. Niseme ndugu zangu, kama leo hii ninatakiwa kufanyiwa transplant labda ya kubadilishiwa moyo, atokee mtu labda kwenye kikao cha michango kwa ajili ya mimi kupelekwa hospitalini na kadhalika, atokee mtu pale amtukane sana mke wangu, au kama ni mwanamke amtukane sana mme wangu, au kama ni mtoto amtukane sana baba yangu, au kama ni kaka amtukane sana dada yangu, amtukane sana mama yangu, amtukane sana kaka yangu, alafu eti anichangie mchango wa kwenda hospitalini kuwekewa moyo mpya kwa sababu moyo wangu umeshindwa kufanya kazi. Believe me, hizo fedha sitazipokea. Wacha nikufe. Na nasema hivi na Mungu wa mbinguni akinisikia. Ndio maana nilisema neno follow the money. Unless huna conscience. Mtu akimtukana baba yako, mtu akimtukana ndugu yako, kaka yako, dada yako, mama yako, alafu eti akajifanya kwamba wewe ndio wa maana kwake, akakupa mchango, msaada au jambo fulani au chakula na ukapokea, tafsiri ni kwamba there is something between you guys. Nyinyi watu mmeunganika pamoja kwenye nia fulani, vinginevyo ingekuchefua. Yale matusi aliyokuwa anamtolea baba yako, mama yako, dada yako, yangekufanya hata hiyo njaa uliyokuwa nayo iishe. Yangekufanya hata kama unaenda hospitalini kuwekewa moyo ukatae huo mchango wake. Huo ni mtazamo wangu. Huo ni mtazamo wangu, na nina haki ya kuwa na mtazamo binafsi. Si ukipokea haitakuwa ni rushwa. Nikipokea mchango wa aina hiyo sitaambiwa nimepokea rushwa. Na mimi ni mkweli. Mtu akipokea mchango wa namna hiyo baada ya mama yake, baba yake, dada yake, ndugu zake, ndugu yake kutukanwa, kusemwa vibaya, kusimangwa, kuitwa mwizi na kadhalika, kuitwa kila aina majina, Nkurunziza, muuaji, alafu mtu huyo akanisaidia nikapokea huo mchango, hautakuwa rushwa, lakini utakuwa ni aibu kubwa, aibu kubwa sana kwamba sina conscience, kwamba sina conscience, kwamba maybe mimi ni almost autistic, sina social skills za kufikiria kwa hekima nini chema cha kufanya na nini chema nini cha kutokufanya. Ndio maana nikasema hapo mwanzo, follow the money. Follow the money. Kama mimi mtu wa kawaida, kama mimi mtu wa kawaida naweza kujua, kwa sababu nilitoa mchango wa kadi ya Chadema na nikapata risiti. Kama mimi mtu wa kawaida naweza kujua mchango wa wanachama unaingia kwenye akaunti ya namna gani? Iweje viongozi wakubwa au kiongozi mkubwa akiulizwa na waandishi wa habari hataki hata kulijibia hilo kwamba hapa Msigwa anasema uongo? Nachokiona hapo ni kukwepa kumkasirisha Msigwa. Nachokiona hapo ni kukwepa kumdelegitimize Msigwa, kukwepa kumuonyesha Msigwa ni muongo. Ndicho nachokiona mimi. Ndicho nachokiona mimi. Na mwisho, ndugu zangu, nilisema tena, katika taasisi hasa vyama vya siasa, kila mmoja ni very instrumental. Unless kama wewe umeamua sasa mimi nataka niondoke one way or another. Akianguka mmoja ameanguka wote, kama Wamarekani wanavyosema kwa msemo wao maarufu, we fall and rise as one. Tunaanguka au kusimama kama wamoja. Siamini strategy za siasa za majitaka za watu, baadhi ya watu wanaofikiria wana entitlement ya kugombea ubunge au udiwani au kwenye chama au urais kwenye chama fulani, na ati mwingine yoyote yule akitaka kuwa na nia ya kugombea ubunge au udiwani, basi wanaona ni kama ametenda dhambi ya asili, au akionyesha nia hiyo au akihisi ana nia hiyo, wana resort, wanaishia kwenye kutumia siasa za majitaka eti ili wamchafue kwa njia yoyote ile, hata kusema anaiba pesa za chama, ili wao waweze kupata nafasi nzuri zaidi wakati ukifika, au amfanye ashai away kwa ile nia yake aliyokuwa nayo, ili wao waweze kupata na advantage wakati ukifika wa kupata nomination. Ndugu zangu, kuna ndoto za kutaka kugombea kitu chochote, ubunge, udiwani, urais, lakini kuna ndoto unaweza ukazifanya ndoto zako badala ya kuwa ndoto halisi zikawa ndoto za alinacha. Ndoto za alinacha kwa sababu gani? Wewe kama umesema au umekubali kunyamazia wanaosema mwenyekiti wako kaiba pesa za kadi za wanachama akaweka kwenye akaunti yake binafsi, na unajua na hutaki kujibu, ukidhani unamwathiri mwenyekiti wako, ukidhani unaathiri wengine kwenye chama, halafu ati unatokezea kwenda kugombea ubunge, halafu ati unatokezea kwenda kugombea urais, halafu ati unatokezea kwenda kugombea udiwani, na unategemea watu waamke asubuhi na mapema wakeshe kwenye jua wakingojea kupigia kura mgombea wa chama ambacho wameshindwa hata kusimamia pesa za wanachama. Wamemnyamazia mwenyekiti wao akaweka pesa za wanachama kwenye akaunti binafsi. Sidhani kama kuna Watanzania wengi wa aina hiyo. Kwa hiyo kitakachofanyika, wale wanaofanya siasa za majitaka au wale ambao wanamnyamazia anayefanya siasa hizo, hawataki kumuudhi, hawataki kumjibu, wakidhani itawapa advantage. Wajue Watanzania watakuja kuwa hold responsible hata wao. Wakitegemea wanamchafua mtu mmoja, wanachafua chama chao na wanachafua nafasi yao ambayo wanaipigania kwa siasa za majitaka. Sidhani kama kuna mwananchi au kuna wananchi ambao ni wengi wanaweza kukaa juani kungojea kupiga kura kwa candidate, kwa mgombea wa chama ambacho mwenyekiti wake anaweka pesa zake, pesa za chama za wagombea, za wanachama, pesa za kadi kwenye akaunti binafsi. Kwa hiyo mimi ningetegemea mtu ambaye anatia nia ya kugombea ubunge, udiwani, uraisi na kadhalika, angekuwa ndio mwenye hasira ya kumjibu mtu anayepotosha mambo kama hayo. Lakini no, kuna wanaodhani kwamba hayo yatawanufaisha wao. Wonders shall never end. Wonders shall never end.